Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiya ba'd wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Hivi sasa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutukumbusha kwamba katika huu mwezi ambao kwamba tuko nao, ipo miezi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameikadiria, na miongoni mwa miezi ama katika miongoni mwa siku alizozifadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ambayo kwamba ni ya yaumul Ashura. Ibn Abbas radhiallahu anhu aeleza akimweleza Mtume sallallahu wasallam kwamba ma raaitu, sijawahi kumuona Mtume sallallahu wasallam yataharra, akitafuta ule ujira na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyokuwa anakuwa ni mwenye kufunga ama kutafuta katika hii siku ambayo kwamba ni ya Ashura. Hii ni siku ambayo kwamba katika fadhila zake, katika neema zake ilikuwa inajulikana kabla ya Uislamu. Na pia vile vile alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa katika Makka, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana namna takriban nne za kujifundisha kufunga. Namna ya kwanza ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga yeye peke yake kama alivyokuwa katika Makka, anafunga bila kuwahimiza wale ambao kwamba ni masahaba. Namna ya pili alikuwa anafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na anawahimiza wale ambao kwamba ni masahaba, na hapa ndipo inapoangukia hii siku ambayo kwamba ni siku ya Ashura, kwamba anafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa anafunga katika Makka, alipokwenda katika Madina, akawa anawaambia wale masahaba kwamba akiwa wanashangaa Mayahudi wanakuwa ni mwenye kufunga, basi akawaambia kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa atafika mwaka ambao kwamba ni wa pili, atakuwa ni mwenye kufunga pia na kufunga siku ambayo kwamba ni ya 9 na 10. Pia vile vile ndugu zangu katika imani, katika namna nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga ni kwamba anafunga yeye na maswahaba na kutilia mkazo katika funga kama ile, kama ilivyokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia vile vile alikuwa yeye pia anapokuwa katika namna ya nne ya kufunga, anafunga na kutilia mkazo na kuonyesha kwamba fadhila inayopatikana katika funga ya aina kama ile. Kutujalia tu sisi kupata siku ya Ashura, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi bado ni ya Ibn Abbas radhiallahu anhu, katika fadhila zake ni kwamba yeyote ambaye kwamba atafunga siku ambayo kwamba ni ya Ashura na akafunga siku ya 9 ama na 10, ahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehea madhambi ambayo kwamba ni yenye kupita. Hii siku katika fadhila zake ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ama ilivyokuja katika Muslim, ni siku ambayo kwamba ni adhim, ni siku ambayo kwamba ni kubwa. Na kwa nini isiwe ni siku ambayo kwamba ni kubwa? Na Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mwezi ambao kwamba anakufungulia kurasa ya mabadiliko ya maisha yako. Ni katika mwezi ambao kwamba ni wa Hijri ilipoanzia, siku ambayo kwamba ilikuwa ni katika turn point, ama ni siku ambayo kwamba ilikuwa ni ya mabadiliko wa Waislamu. Sasa itakuwaje kwamba mtu awe atakuwa ni mkosa siku kama hii, siku ambayo kwamba siku moja Allah subhanahu wa ta'ala kaisawazisha na zaidi ya siku 300 na zaidi, kwa kwamba Allah anakusamehea katika madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala anapokusamehea katika madhambi, anakusamehea katika yale ambayo kwamba ni madogo ama madhambi ambayo kwamba ni makubwa, lazima yawe ni yenye kufuatiwa na yale ambayo kwamba ni taratibu ama ni yale ambayo kwamba ni masharti ya mtu kutoka katika madhambi ambayo kwamba ni makubwa. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuyataja haya yote anasema dhalika dhikra lidhakirin, huo ni utajo kwa wale ambao kwamba ni wenye kukumbuka. Ni siku ambayo kwamba ni tukufu. Ndugu yangu katika imani, usiwe ni wenye kupitwa na fadhila ambayo kwamba siku moja unasamehewa dhambi ambazo kwamba ni za mwaka ambao kwamba ni mzima, kama ilivyokuja katika Bukhari na Muslim. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.